Na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Na hii kimsingi ndiyo dhana na maana halisi ya kauli mbiu au salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tutaenzi na kuendeleza mambo yote mazuri, lakini pia tutafanya mabadiliko pale itakapobidi kwa lengo la kukuza ufanisi, na tija, huku tukiongozwa na dira ya maendeleo ya mwaka 2020-2025, ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063 na ajenda ya dunia ya malengo endelevu ya mwaka 2030. Katika hilo, Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa wakati akizindua bunge hili tarehe 13 Novemba mwaka jana 2020, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alieleza mambo mengi muhimu ambayo yangepewa kipaumbele na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye miaka mitano hii. Kwa kuzingatia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025. Hivyo basi, kwa kuwa nilishiriki kikamilifu katika kuinadi ilani hiyo, na kwa kuwa kama nilivyowahi kusema na leo nataka nirudie tena kusema kuwa mimi na hayati Dr. Rais John Pombe Magufuli tulikuwa kitu kimoja. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, mambo mengi ambayo serikali ninayoiongoza imepanga kuyatekeleza ni yale ambayo yalielezwa na hayati Rais Dr. Magufuli wakati akilizindua bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba sasa mniruhusu nitaje baadhi ya masuala muhimu ambayo serikali ya awamu ya sita itayapa kipaumbele kwenye miaka mitano hii. Jambo la kwanza na la muhimu kabisa tutakalolipa kipaumbele kwenye miaka hii mitano ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu. Kama mnavyofahamu, amani na umoja ni msingi mkuu wa maendeleo katika taifa lolote. Hivyo basi, nawasihi sana Watanzania, kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja katika kulinda tunu hizi. Tanzania ni yetu sote. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha anazilinda na kuzitetea tunu hizi mahali popote alipo. Mheshimiwa Spika, mbali na kulinda na kuzitunza tunu hizi za taifa letu, tunakusudia kuelekeza nguvu kubwa katika kusimamia ukuzaji uchumi, na kama mnavyofahamu, kwenye miaka ya hivi karibuni, hususan miaka mitano iliyopita, taifa letu limepata mafanikio makubwa ya kiuchumi. Tumesimamia ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Tumedhibiti mfumko wa bei kwa wastani wa asilimia 4.4 na kupunguza umaskini hadi kufikia asilimia 26.6. Muhimu zaidi, mwaka jana mwezi Julai, taifa letu lilifanikiwa kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati, ambapo pato la wastani wa kila Mtanzania limeongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani 1080, zaidi ya kigezo cha dola za Kimarekani 1036 cha kuingia kwenye kundi hilo. Haya bila shaka, Mheshimiwa Spika, ni mafanikio makubwa. Lakini pamoja na mafanikio hayo makubwa, ni wazi kuwa Jitihada zaidi zinahitajika ili kukuza uchumi na kupambana na umaskini nchini. Hii ni kwa sababu licha ya mafanikio yaliyopatikana, kasi ya ukuaji wa uchumi bado ni ndogo. Wataalamu wa uchumi wanatueleza kwamba ili kuweza kupambana na umaskini, uchumi wetu unatakiwa ukue angalau kwa 8% kwa mwaka. Lakini kutokana na dunia kukumbwa na janga la corona, kiuhalisia takwimu zinaonyesha kwamba chumi nyingi duniani zimeshuka. Tanzania nayo imeathirika kwa kushuka kwa kiwango cha uchumi kutoka wastani wa 6.9% hadi 4.7%. Hii inamaanisha kwamba katika miaka 5 ijayo tunahitajika uwekezaji mkubwa sana katika sekta za uzalishaji na zinazotoa ajira kwa wingi. Hatua maksusi tutakazozichukua katika kukuza uwekezaji ni pamoja na kufanya marekebisho kadhaa katika sera, sheria na kanuni zetu na kuondoa vifungu vitakavyobainika kusababisha vikwazo katika kukuza uwekezaji. Tutaendelea kuboresha sera zetu za uchumi wa jumla pamoja na sera za fedha na kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Sambamba na hilo, hatutokuwa tayari kuvumilia uvivu, uzembe, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma au fedha za umma. Aidha, tutachukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi. Mwelekeo utakuwa kurudisha imani ya wawekezaji na kutoa vivutio kwa wawekezaji mahiri, and strategic investors, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwekezaji kufanyika kwa haraka. Ndani ya nchi yetu tumekuwa na mzunguko mkubwa watu wanapokuja kutaka kuwekeza. Serikali ya awamu ya sita tunakwenda kukomesha hilo na uwekezaji sasa utakwenda kufanyika kwa haraka. Kutakuwa na sifa na matakwa maalum yatakayowekwa kwa uwazi katika kutambua miradi ya kimkakati itakayostahiki vivutio vya kikodi au vivutio vinginevyo. Swala la upatikanaji wa mitaji nalo halina budi kuangaliwa kwa umakini mkubwa. Na kama mnavyofahamu, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita inakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye eneo hilo. Kwanza, tutahakikisha tunatekeleza kikamilifu mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Zaidi ya hapo, nimeiweka Wizara ya Uwekezaji chini ya uangalifu wa Waziri Mkuu ili kurahisisha uratibu wa pamoja na ukaribu katika kuhakikisha tunaondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji. Urasimu katika masuala ya uwekezaji inajumuisha pia ucheleweshaji wa kutoa vibali na leseni. Tunataka jambo hili lifanyike kwa muda mfupi sana. Lakini vile vile upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Wawekezaji wamekuwa wakizunguka mbele nyuma, kulia kushoto, na wanachelewa kupata ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Tunataka tukaweke hilo nalo sawa ili uwekezaji ufanyike kwa haraka.